Siku mbili kabla ya kufungwa kwa laini za simu zisizosajiliwa kwa alama za vidole, mamia ya watu wameendelea kujitokeza katika vituo vya Mamlaka za Vitambulisho vya Taifa NIDA kwa ajili ya kupata namba zao ambazo ni kigezo katika kukamilisha zoezi la usajili kwa alama za vidole. Mwanahabari wetu Andrew Simbila anaripoti.
Ni wakazi waliojitokeza katika kituo cha Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Kawe jijini Dar es Salaam wakigombania kuingia ndani bila utaratibu kutokana na kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu, ambapo wengine wakikata tamaa kutokana na utaratibu unavyoendelea.
Saa 12 na nimekuta watu bado wako kwenye foleni wanasubiri namba ya kwenda kuangalia vitambulisho vyao kama vimeshatoka. Mpaka sasa hivi hamna mafanikio yoyote.
Kama muda wa saa 1 hapa niko hapa, unaona. Na utaratibu hapo uliopo ni kwamba wanakuambia kwamba ukifika kwa wakati nenda pale reception mapokezi uchukue namba kwa ajili ya kupanga mstari, na kwa utaratibu yani uliopo hapa ni kunenda na namba, unaona.
Narudi sasa hivi hapa ndio naambiwa, sababu mimi kwa sababu kitambulisho niliandika mara ya kwanza ile. Ile mara ya kwanza tunaandika ile mara ya kwanza ile sikupata taarifa zangu mpaka sasa hivi. Sababu nilifuatilia kwa vituo, nimeambiwa unaweza kutoa taarifa nyingine ukashangaa unakamatwa kwa sababu unatoa vitambulisho vingapi viwe viwili. Sasa ndo nimekuja hapa, napokwenda nazungushwa tu, napelekwa huku, napelekwa huku, napelekwa huku.
Kwa upande wake, afisa usajili wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wilaya ya Kinondoni Japhet Lagaspa amesema wamejitahidi kuongeza vifaa kutekeleza zoezi hilo, ingawa amesema kumekuwa na ongezeko kubwa la watu katika wiki ya mwisho.
Changamoto kubwa imekuwa mwitikio wa watu. Watu wengi walikuwa wanasubiri deadline. Deadline ya awali ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12. Mheshimiwa Rais alipoongeza siku 20, wananchi tena walipungua. Tulianza kuhudumia wananchi average ya watu 700 mpaka 800 kutoka 1700 na 800. Lakini kuanzia tarehe 15, 14, 15 ya mwezi huu Januari, wananchi wameongezeka sana.
Sambamba na hilo, mapema Alhamisi tarehe 16 mwezi huu, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliwaagiza pia Watanzania wale waliokamilisha usajili wa laini zao za simu kwa alama za vidole kuhakiki upya kwa kupiga namba nyota 106 reli na kuchukua hatua stahiki.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoweza kujionea watu wakisubiri utaratibu wa kuweza kupata namba ili kukamilisha zoezi la usajili wa laini kwa alama za vidole. Kutoka Kawe jijini Dar es Salaam, Andrew Simbila, ITV.